Upatikanaji wa vitambulisho vya taifa umekuwa ni pasua kichwa kwa wananchi wengi, ambapo wengi wao wamesalia kuwa na namba za utambulisho pekee, lakini uchapishaji wa vitambulisho unaendelea kama anavyoeleza Waziri Simbachawene.
Tunaendelea kugawa vitambulisho katika baadhi ya maeneo, hivyo hivyo vichache vinavyotengenezwa, lakini na mpaka kwa taarifa za hivi karibuni, ndani ya mwezi wa 11 na wa 12 hapa tumepeleka Kongwa vitambulisho 20,000, Iramba, wilaya ya Iramba tumepeleka vitambulisho 20,000, Ila Kilindi tumepeleka vitambulisho 20,000 na Temeke pia tumepeleka zaidi ya 20,000. Kwa hiyo utaona kwamba NIDA bado wanaendelea kufanya kazi. Shida moja iliyopo ni kwamba mtambo ule unazalisha vitambulisho vichache.
Waziri Simbachawene kwenye mahojiano haya maalum anasema hadi kufikia mwishoni mwa mwaka hakuna Mtanzania ambaye hatokuwa na kitambulisho, kupia wakiendelea na utambuzi.
Tunakusudia kwamba mwisho wa mwezi huu wa kumi na wa kwanza tutaanza kuchapisha vitambulisho sasa vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu mashine ile ina uwezo wa kutoa vitambulisho 9,000 kwa saa. Kwa hiyo na tutafanya kazi masaa 8 mchana na masaa 8 usiku. Kwa hiyo tutapata masaa 16. Kwa mashine mpya peke yake tutaweza kuzalisha vitambulisho 144,000 kwa siku.
Licha ya juhudi hizo, lakini msisitizo umeendelea kuwekwa kwenye zoezi la utambuzi ambalo litakuwa endelevu na kwa kila atakayetimiza miaka 18 atapata kitambulisho.
Utambuzi ni mchakato ambao hautaisha, kwa sababu kila siku watu wana graduate wanapita kwenye kundi la miaka 18. Kwa hiyo ni mchakato ambao utakuwa unaendelea, na ndio maana NIDA itaendelea kuwepo tu, itaendelea kuwepo na kazi yake haitaisha.
Ufafanuzi huu wa Waziri Simbachawene ni dhahiri sasa umejibu maswali yaliyokuwa yanagonga vichwa vya Watanzania wengi, ni lini hasa watapata kadi ya kitambulisho cha taifa mara baada ya Watanzania wengi kuwa wanatembea na namba tu za kitambulisho hicho. George Mbara, Azam News, Dodoma.